Nilisema kuwaambia wateule wangu kwamba washuke chini kusikiliza kero za watu. Niliwaambia wakatatue migogoro ya ardhi. Niliwaambia wakaondoe dhulma wanaofanyiwa wanyonge katika jamii yetu. Kwa hivyo leo narudia tu kwa sababu wapo hapa. Mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa wilaya yupo. Nawapa maagizo wakutane na uongozi, wana kilio chao wanataka kukifikisha. Na mimi natoa maagizo wakutane na viongozi hawa ili wasikie, watatue, na yale ambayo yako juu ya uwezo wao waniletee mimi kwa ajili ya utatuzi.
Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema hayo wakati akitoa salamu zake kwa wananchi wa kijiji cha Nungwi mara baada ya kuungana nao katika sala ya Ijumaa katika Masjidi Rahman, wilaya ya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja. Aidha, Alhaji Dr. Mwinyi amesema kuwa ana dhima ya kuhakikisha kuwa anatenda haki kwa wananchi wote bila ya kujali uwezo wao wa kifedha.
Nina dhima ya kuhakikisha ninatenda haki kwa wananchi wote bila ya kujali uwezo wao wa kifedha, bila kujali itikadi zao za kisiasa, kwa sababu mimi ni rais wa Zanzibar, sio rais wa chama fulani katika Zanzibar. Nina wajibu wa kuwatumikia Wazanzibari wote bila kujali matabaka, bila kujali rangi, dini wala tofauti tulizokuwa nazo za kisiasa. Kwa hivyo hili linataka dua.
Mapema Sheikh Hassan Jadi Masud akisoma hutuba ya sala ya Ijumaa amesema kuwa wananchi wa Nungwi wataendelea kumwombea dua Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi mchana na usiku ili Mwenyezi Mungu amlinde hasa kutokana na kazi kubwa anazozifanya.
Mheshimiwa Rais, kiongozi mwema, kiongozi ambaye tuna matarajio nawe. Kwa sisi watu wa Nungwi, hilo si jambo kubwa kushindwa kukuombea dua iwapo matumaini yetu utayabeba kikweli kweli kutoka moyoni kwako.
Baada ya kumaliza sala ya Ijumaa na kuzungumza na wananchi wa Nungwi, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amemtembelea Rais mstaafu wa awamu ya sita Alhaji Dr. Amani Abeid Karume nyumbani kwake Mbweni, nje kidogo ya jiji la Zanzibar. Kiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.